Unanijua kama Heart. Chenye nataka niongee kwanza, nataka nijibu huyu Mwarabu. Huyu Mwarabu ambaye ni MCA. Huyu Mwarabu ambaye anasema mimi na kakangu Nuru Okanga tuinvestigatiwe. Wacha nikuambie, mimi sikuogopi na sitakuogopa. Na nakuambia we Mwarabu ambaye unakuja kuongea mambo yenye haina maana. Sisi tuone Wakenya wakiteseka nchi za Kiarabu. Tuone Wakenya wakifosiwa walale na maumbwa. Tuone Wakenya wakiuliwa kama inzi. Tuone Wakenya wakitendewa maovu, ati sisi tukuogope. Hakuna mahali tutakuogopa. Hakuna mahali mimi nitakuogopa we Mwarabu. Mimi sikuogopi, na kama unafikiri mimi nakuogopa, namba yangu nakupatia ni 0791428523. Nimekupea namba yangu, sikuogopi. Angalia Farah Maalim. Farah Maalim akasema angekuwa president, angekuwa anaua Gen Z kila siku 5,000. Mbona hiyo hujaongelea? Mbona unaenda kupanua mdomo yako, unaenda kupanua mdomo yako ati unanitishia? Unatishia nani? Tunakwambia unatishia nani? Wewe hata si Mwarabu, wewe ni Mgiriama. Wewe unafikiri tukujui? Wacha kwenda kuongea kwa TikTok bana. Wacha kututishia bana. Ati unakuja kutuita tujasoma. Mimi nimesoma bwana. Nimesoma, nina kisomo. Hakuna kitu utakuja kututishia hapa. Ati unakuja kuongea. Mimi ninakuambia we Mwarabu bwana. Ile kitu chenye kiko na bado narudia. Kama yule Mkenya atanyongwa, na hata sisi pia tutanyonga Waarabu. Hatutakubali. Hatutakubali ati Wakenya wanateseka na sisi tumenyamaza. Unafikiri tutakuogopa? Wacha nikuambie, hakuna mwenye ataishi mawe, hakuna mwenye ataishi chuma.
Wewe, kuna swali hapa, kuna swali.
Hakuna.
Kuna swali. Yes, Mosi, uliza swali.
Asante sana member. Oh, ukiongea wacha kutumia tu. Wacha kutumia tu utanyonga. Sema nitanyonga. Mr. Speaker.
Information hapa ni swali, information.
Yeah. Yeah, very
Na hiyo kitu chenye mimi nasema hivi, haitakuwa ati sisi Wakenya wanateseka. Sisi hatujawekwa kwa mfuko kama wabunge. Bunge la mwananchi halijawekwa kwa mfuko kama wabunge. Sisi tuko hapa kutetea taifa letu la Kenya na Wakenya ambayo wako katika nchi za Kiarabu, ambayo wanateseka, ambaye ni Wakenya wanajituma, wako na bidii, wameenda kujitafutia, wananyongwa kama inzi, wanauawa kila uchao. Serikali haiongei, sitakosa kuongea. Ati Mwarabu mwingine hapa hivi ambaye ni Mgiriama, ambaye ni mzee, anakuja kututishia hapa. Enda utishie nyanyako bwana, haututishii sisi, na tutasimama kuongea ukweli, maana hii ni Kenya na lazima haki ya Wakenya ipatikane. Hata kama unatuma DCI, DCI mwenyewe unaenda kutuma, yeye ni Mkenya kama sisi. Wewe unafaa urudi kwenyu. Hakuna kitu nakuja kutuambia hapa hivi. Hata tunasema hata tukikufa leo kuna wenye watabaki. Hakuna mwenye ataishi kama chuma na hakuna mwenye ataishi kama mawe. Utaenda kwa mchanga, nitaenda kwa mchanga. Wacha kututishia hapa bwana. Mimi sikuogopi na nimekupatia mpaka namba yangu. Nitafute mpaka ndani ya choo. Sikuogopi mimi. Nilishakufa kitambo. Nilishakufa kitambo bana. Natembea tu. Natembea tu.
Wewe ni mkufu, mkufu.
Natembea tu. Mimi natembea tu bana.
Wewe ni mkufu.
Unasikia? Hata babangu alikuwa mwanajeshi. Hakukufa kwa hiyo wanajeshi. Aliretire. Unasikia? So mimi nakuambia wewe Mwarabu, kaa ukijua my name naitwa Heart of Lion, yani roho ya simba ambaye ilikuwa ndani ya Daudi akaua Goliathi. Nitaua hiyo uoga yako, nitaua hiyo vijimaneno vyako, nitaua yote. I don't fear you. Mimi nakuambia unistui. Kitu kingine nataka kuongea ni mambo na hiyo Remo tax. Tumeona Ruto, yeye ndo alikuwa amemaliza hii Remo tax. Akaweka tax juu na hii kampuni ikabaki imetoroka. Ikabaki imetoka katika nchi hii. Sasa hii sasa Ruto ameshaona, aliona hii kampuni ndo ilikuwa inalipa vijana. Maana ilikuwa kampuni ya online. Sasa Ruto saa hii tunamuona akiaddress akisema ati sasa hii kampuni irudi. Maana ameshaona Gen Z wanawaka kama moto. Gen Z wanaenda kumung'oa katika uongozi. Sisi tunasema hivi, Hii Remotax ambaye Mheshimiwa Ruto wewe ndo uliweka tax juu hadi wakatoka wakaona tax iko juu wakatoka Kenya. Saa hii sasa maji imezidi unga. Saa hii sasa ndo unawapigia simu unawaambia warudi, unaambia waziri awaambie warudi. Wacha tukwambie hata Remotax ikirudi, Mkenya asha made a decision na ameshasema lazima, lazima, hapo simalizii, lazima, enough is enough. Tumeshachoka. Kesho tuko kwa barabara tena CBD tena, tutakula lunch State House na tustuki, tutakula huko. Tumechoka. Yaani Wakenya watakuwa wanaishi maisha ya vitisho. Wakenya watakuwa wanaishi maisha ya kutupiwa matear gas. Ati sisi tuogope? Hiyo tumesema hatuogopi, na tumesema sisi kesho tuko kwa barabara. Asante.
Nani?